Nilikuwa na mpenzi wangu amebahatika kwenda ngambo kuongeza masomo, nilikuwa namsubiri kwa hamu, leo amerudi Tanzania. Tumefunga fungo la maisha, mtoto wa kwanza tumezaa, mtoto wa pili angali tumboni, kifo yanamchukua mke wangu. Sasa mwanangu anabaki na nani? Kila mara ameniuliza mama yuko wapi, nashindwa cha kusema, machozi yananitoka. Shauri yako wewe kifo we, tumezaliwa shauri ya kuishi, leo ulimwengu sina watu tena, kifo we.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Tuko eneo hili la Manzese na bla zangu hapa. Huyu bwana ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava. Leo bwana tumeona tutembelee maeneo haya ya Manzese Darajani kupiga story na wakazi wa eneo hili ili tujue mbivu na mbichi kuhusiana na masuala mbalimbali. Lakini kwa bahati nzuri leo tumekutana na mwanamuziki hapa, nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na masuala zima la uimbaji. Habari yako?
Safi sana.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Pene Mwarabu.
Peni Mwarabu.
Ehe, ukienda huko Kigoma sijue sehemu gani utasikia mrisi wa Remmy Ongala.
Ndio wewe mlisi wa Remmy Ongala?
Kweli kweli.
Acha bwana.
Nakwambia ukweli.
Unaweza kupiga kiwanja kidogo cha Remmy Ongala?
Remmy Ongala ni mzee ambaye anatuachia matunda mazuri sana. Hasa kwenye nyimbo zake ambao aliuliza asili ya mziki. Mzee Remmy Ongala akauliza akasema, mziki asili yake wapi? Mziki ni wa nani? Mziki hakuna mwenyewe. Mziki ni mwito, mziki ni fundisho, mziki momonezo, kilio. Usinione nikiimba ukizani ninayo furaha, kumbe ninayo huzuni moyoni.
Bwana, huyu jamaa ni mlisi wa Remmy Ongala. Bila shaka umemsikia akishusha kionjo cha msanii nguli kabisa Remmy Ongala. Wewe kuimba ulianza lini?
Mimi nilianza kuimba tangu 2011, lakini kulingana na masuala ya hela nini, mchongo fulani fulani, ndio mambo yakawa magumu, nikaachia hapo mpaka sasa tunafikiri tu mziki utaendelea vipi.
Kwa hiyo ulianza kuimba mwaka 2010.
Na 10
Wakati uko mkoa wa Dar es Salaam ama mkoa wa Kigoma?
niko Kigoma.
Kigoma. Kasulu.
Kasulu mjini pale.
Kigoma imebahatika kutoa wasanii wengi sana. Tumeona Diamond Platnumz, tumeona kina Alikiba, kuna wachezaji kadha wa kadha, watu maarufu sana nchi wanatoka mkoani Kigoma. Hivi Kigoma kuna nini?
Hivi Kigoma kweli kabisa kuhusu mziki ni kama, yani ni kama familia tuseme.
Kama familia.
Ehe.
Kule kuna nini kwanza? Kwa nini wanatoka watu maarufu sana mkoa wa Kigoma?
Bo, unajua kule watu wanajitahidi sana kuhusu kimaendeleo, hasa kwanza kuhusu mziki. Na watu wanapenda kusikiliza mziki sana huko Kigoma. Sasa unajua kuna mziki wa Kitanzania, mziki mwingine unatoka Kongo, mziki mwingine unatoka yani sehemu mbalimbali.
Mbalimbali.
Ndio inafanya Kigoma iwe na wasanii wengi.
Kwa hiyo mkoa wa Kigoma umeonekana unatoa wasanii wengi maarufu Tanzania kwa sababu unapakana na nchi ya Kongo, kwa sababu unatoka muziki ya Kongo.
Na nchi ya Kongo mpakani mpakani tunasikia kuna miziki.
Muziki ya Kongo.
Ndio.
Masuala ya Lingala.
Ehe, Lingala, Kifaransa, sijue huko ni.
Okay, wewe una mpango gani sasa? Kwa sababu umri unakwenda na muda unakwenda, unajua kuimba sawa. Sasa unafanya fanyaje ili uweze kutoboa?
Na njoo kwa maana siku zote ijapokuwa ukosefu wa pesa, mimi naaminia tu gisi alivyokuwa anatufundisha mzee Remmy Ongala, alikuwa anatufundisha kweli kabisa akisema, kumbuka Paulo na Sila waliimba gerezani, Mungu akawasikia. Kumbuka Musa aliimba muziki aina yake kuwakomboa Wanaisraeli waliyekuwa utumwani katika nchi ya Misri. Ni muziki pekee uliye na nguvu, utawakusanya wateule wote waliyeteuliwa katika pembeni za dunia, siku za mwisho Mungu akitoa huko. Naaminia kweli kabisa, yani ipo siku tutakombolea utumwa, yani tutatoka kwenye utumwa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba utatoka kwenye utumwa, unajua swala zima la kutoka kimuziki.
Ehe, muziki mtu anaweza akatoka utumwani, unaweza ukawa na maisha mabaya, afu muziki ukakubadilisha maisha.
Kwa mfano sasa hivi watazamaji ambao wanakutazama kupitia channel hii pendwa ya Mnyasa Media, labda jamaa akajitokeza akasema, huyu jamaa mimi nataka nifanye naye kazi, utakuwa tayari kweli akuchukue ukaingie kwenye bendi yake mfanye kazi?
Nitakuwa tayari kufanya kazi, sababu kazi ndio msingi wa maisha ya mwanadamu. Bila kazi uishi salama.
Kwa sasa una familia,
Nina mke na watoto wawili.
mke na watoto wawili.
Ndio.
Kwa hiyo mke wako labda akusupport, jamaa wangu bwana, hebu una kipaji hiki, hebu Jaribu kidogo kukutana na jamaa angalau na wewe upige chorus mbili tatu angalau unaweza ukatoka.
Ndiyo mziki. Mke wangu mara ya kwanza alifanya kazi akanipatia hela yake akanilipia studio, nikatoa nyimbo ambayo iliitwa Kuna Kucha, yani usiku unakucha.
Kuna kucha. Hebu
Hiyo nyimbo ililingana na nyimbo ya mzee wetu Remmy Ongala, hiyo aliyosema usiku unakucha tuamuke, wandugu tuamuke, watu wote tuamuke, tukatafute maisha, furaha ya dunia ni kweli haina mwisho.
Kwa hiyo ukatoa kibao hicho.
Nikatoa wiki kibao cha mzee huyo huyo Remmy Ongala kwa ajili ya kuwakumbusha watu kama mrisi wa mzee Remmy Ongala kabaki hapo.
Kabaki hapo. Ulifanya labda jitihada kupeleka labda wimbo wako kwenye radio, kwenye television, labda uweze kupigwa angalau watu waweze kusikia, pengine wakaweza kupata support.
Bado hii nyimbo bado hata sasa hivi ipo na video ipo, lakini bado haijapelekwa kwenye TV wala sehemu yoyote.
Acha bwana.
Ipo nyimbo.
Kwa mfano labda mtu anataka kupate kwenye mawasiliano yako, unaweza kupatikana kwa namba gani? Hebu taja namba zako moja kwa moja.
Mbo. Na kwa sasa mimi nakaa Kilimahewa. Kwa mzee Roma pale.
Kwa namba ya simu bado haijapatikana, labda atakupata eneo gani?
Bado haijapatikana. Kilimahewa kwa mzee Roma.
Kwa Mzee Roma.
Haya.
Ndio unaishi maeneo hayo.
Naisha maeneo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Hebu wasalimie ndugu zako kidogo wa Kigoma kwa kuacha kionjo kionjo kidogo cha Remmy Ongala kingine.
Mimi nawasalimia watu wote wa Kigoma,
Wache kionjo.
hasa hapa Dar es Salaam, kama vile wakina Monde namsalimia tena, wakina Harmonize, Mbosso naye tena. Unajua mimi namfurahikia sana Mbosso, hata nikimsikia nafurahika sana kwa ajili ya kutunga nyimbo za kimapenzi. Hivyo hivyo Monde nafurahika tena kwa ajili ya kutuletea nyimbo za sasa. Hivyo hivyo Harmonize mimi nafurahika naye sana, Rayvanny, Lava Lava, hivyo hivyo nafurahika sana nikisikia nyimbo zao. Ehe. Nyimbo nyingine ambayo naikumbuka sana za mzee Remmy Ongala ni kama hiyo aliyoitangaza siku ya kufa.
Siku ya kifo.
Ehe. Nilikuwa na mpenzi wangu amebahatika kwenda ngambo kuongeza masomo, nilikuwa namsubiri kwa hamu, leo amerudi Tanzania, tumefunga fungo la maisha, mtoto wa kwanza tumezaa, mtoto wa pili angali tumboni, kifo yanamchukua mke wangu. Sasa mwanangu anabaki na nani? Kila mara ameniuliza mama yuko wapi, nashindwa cha kusema, machozi yananitoka. Shauri yako wewe kifo we, tumezaliwa shauri ya kuishi, leo ulimwengu sina watu tena, kifo we.
Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni huyu anajiita Mlisi wa Remmy Ongala. Tumepiga naye story hapa mbili tatu kuhusiana na swala zima la kipaji alichonacho. Nikombe sana mtazamaji, uendelee kufuatilia channel yako ipendwa Mnyasa Media moja kwa moja katika eneo lako hilo la kusubscribe. Hapo unapopita kwenye video hii, basi bonyeza neno hilo subscribe na uwashe alama ya kengele ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja. Vile vile tunapatikana katika mtandao wa TikTok, Instagram, vile vile Facebook. Usisahau kujiunga nasi katika mitandao yetu ya kijamii. Shukrani sana na uendelee kubaki nasi.